Raymond naye kaenda wapi tena jamani?
Rafiki yangu, mbona haraka haraka hivyo jamani?
Yaani Tesi wewe ni mshamba sana. Hivi unamfahamu Grace?
Ndiyo namfahamu, ni rafiki yangu na ni mteja wangu wa siku nyingi sana.
Ni rafiki yako na mteja wako, mnajuana siku nyingi. Sasa kwa taarifa yako, Grace ni mke mwenzio. Na hivi ninavyokuambia nimewafuma na Raymond macho kwa macho hivi. Na ile mimba ya Warda ile hata sio mimba ya kubakwa, ile mimba ni ya Raymond. Wewe sio kwa nini unakuwaga nyuma nyuma hivi mpaka lini rafiki yangu? Eh? Anyway, wewe nenda nyumbani kwa leo, piga moyo konde. Fanya kama hujasikia chochote, yani kama hujui chochote. Alafu mimi kesho nakuja tunamaliza mchezo kila kitu.
Mume wangu,
Mke wangu.
upo sawa kweli wewe?
Nipo sawa tu mke wangu, ni mambo fulani hivi ya kikazi yananichanganya changanya mke wangu. Yaani kikweli hivyo ni kazi tu.
Basi naomba utulie nikuandalie juice. Hivi Raymond, wewe kweli unaniacha mimi chumbani, unakuja huko huko bizo unachezea simu yako. Ina maana unathamini sana wanawake wako kuliko mimi mke wako huku ndani? Eh? Jaribu kuthamini upendo wangu Raymond kwako. Eh? Sio kama sijui mambo ambayo unayafanya, ninayajua vizuri sana, lakini nimeamua kukuheshimu. Unanichukulia mimi mjinga, unaniona mimi mwanamke mpumbavu, unajikuta ni mtu ambaye una akili sana. Nimechoka na mambo yako. Asubuhi unaniacha ndani, kweli unakuja sebuleni unahangaika na simu na wanawake wako. Hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukuliaje mimi Raymond? Tambua mimi ni mkeo.
Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Jaribu kuheshimu.
Kwani kimekukuta huko nini?
Nini Grace? Una shida gani kwani? Una shida gani Grace?
Una shida gani?
Tracy, nitakufa. Naomba nisamehe sana Tracy. Nimetembea na mume wako bila hata ya kujua. Hakuzamilia, ila mimi ndo nilimshawishi. Naomba nisamehe sana Tracy. Najua mimi nitakufa muda wote na saa yote, ila naomba niombee msamaha kwa Warda, maana mimi ndo niliyemwekea na ile sumu.
Raymond, hebu fanya haraka basi nitumpeleke hospitali huyu. Basi ji.
Nimewakosea sana.
We Raymond!
Nashughulikia gari.
Sasa si ufanye haraka. Basi ji, basi.
Naomba nisamehe, nisamehe sana rafiki yangu.
Basi ji.
We mpuzi, hujafa tu.
Irene, hivi mbona unaona kuua mtu ni kitu kidogo sana kwako wewe? Huyu kama angekufa wewe ilikuwa inakusaidia nini?
Tena wewe ndo unyamaze kabisa. Mshenzi wa tabia mkubwa wewe. Wewe si ndo nimekufumania na aka kalokole feki wewe. Hivi hujisikii vibaya kumuumiza moyo wa rafiki yangu wewe?
Irene, unapoongelea mambo yako usiweke urafiki kati yangu mimi na wewe. Sijui unanielewa vizuri? Ndiyo kweli chuo ulinipa mume, lakini hakuwa mume wangu, alikuwa ni mume wako. Kwa hiyo mambo yenu yote unaofanya wewe pamoja na huyu Raymond, sio kama siyajui, nayajua vizuri sana. Alafu hapa sio kama unapigania ndoa yangu mimi, unapigania moyo wako. Mnatoa macho nini? Eh? Unafikiri mimi nilikuwa sijui hizo misheni zenu zote mnazofanya, sijui mmemua Gonzales, sijui KR. Hayo yote ninayajua na ninajua fika kabisa wewe umemfumania Grace. Haya sasa, tuko hapa wake wa Raymond. Unajisikiaje? Eh? Nisikilize, nimechoshwa na huu uchafu. Nachotaka tu kuambia, naondoka.
Mke wangu,
Raymond, naomba uniache niondoke.
naomba unipe nafasi ya kuongea na wewe tafadhali.
Hata nikikupa hiyo nafasi huwezi kunielezea chochote nikakuelewa. Nachotaka sasa hivi ni kuondoka basi, sitaki kitu kingine.
Irene, naomba uongee na rafiki yako.
Rafiki yangu please.
We, tena naomba ukae kimya.
Haya mambo yanazungumzika Tracy.
Tracy, naomba unipe nafasi moja tu tupate.
Raymond, nisipoondoka hapa ndani naweza nikafanya kitu chochote alafu lawama mkapata nyie. Naomba niondoke bwana wewe.
Mke wangu, mke wangu.
Toka.
Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Vipi mtoto mzuri? Uko mwenyewe? Za kukupa kampani kidogo?
Wewe nisikilize, wewe ndio sababu ya kila kitu mimi mpaka kumpoteza mke wangu. Msikanyage hapa wewe na dada yako, sitaki kuwaona. Na huyu mimi situmi, sitaki mtu hapa kwangu Warda. Wewe dada yako huko huko, mkitoka hospitali pitilizeni kwenu. Sitaki kuona mpuuzi yoyote hapa mimi. Nyie ndio sababu ya mimi kupoteza mke wangu. Situmi nauli mimi.
Kikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.